Hii ni Ipinda Online TV tukiwa kata ya Rusungu, wilaya ya Kyela, mkoani Mbeya, ambapo mfanyabiashara mmoja akijitolea kujenga zahanati ambayo ilisimama kwa muda mrefu ujenzi, lakini akiwajengea ukumbi wa mpira, akiwajengea pamoja na makanisa mbalimbali, akiwa anajitolea mfanyabiashara huyo. Lakini kwa zaidi akisema mama rais wetu, kazi anayofanya ni ngumu, ni kubwa mno, lakini pale tunapokuwa na nafasi, basi rais wetu tumsaidie kwa sababu hana mambo mengi. Ndo kauli yake kubwa zaidi, wakiwa wanamshukuru mfanyabiashara huyo. Mimi ni Boniface Mwambondele, Ipinda Online TV.
Mimi naitwa Edison Kibusu Mwakanyasi.
Kanyasi.
Ni mzaliwa kata ya Rusungu, kijiji cha Mpanda. Maisha yangu naishi Chunya.
Maisha yako naishi Chunya.
Chunya. Kweli kwenye banda nilikuwa natokea humo. Nilikuwa na hakiki. Ukiona kama banda la nguruwe, lakini watu wanaangalia mpira humo. Lakini kilio chao niliwaita waje achukue pesa kwa makubaliano ya wao na mwenye nyumba ambaye ilikuwa ni 3,500,000.
Ndio.
Shida yao kubwa, eneo nilionunua ni la kwangu, lakini wao ni wajenge ukumbi tu wa kuangalia mpira.
Aha.
Mpira wa Simba na ile timu nini ile ya juzi Wydad.
Wydad. Wydad, yeah, yes.
Nilikuwepo hapa ule muda, nikakuta wakubwa kwa wadogo wanaingia kwenye banda hili. Roho iliniuma sana. Ndipo nikakazana kuleta bloko zile pale na nimeanza kujenga nyumba ndio ile pale.
Maanake unawajengea ukumbi sasa ambapo umeamua kujitoa tu.
Najengea ukumbi wa mpira. Sio Simba wala Yanga, najengea wana kijiji wangu kata nzima, anayekuja aje tuangalie mpira. Ni shida yangu ndio hiyo.
Bwana, ni kubwa sana. Labda unafanya vitu vyote hivyo vikubwa kwa ajili ya kitu gani labda kwa baadaye?
Mimi nafikiri nafanya vitu vyote vikubwa, sio leo tu. Ni vitu vingi nilivyofanya na sio jana. Na miaka zaidi ya 6 na nafanya tu hivyo hivyo. Na makanisa zaidi ya 5 nimejenga.
Huko huko?
Huku huku nimealikwa zaidi ya mara 8 kama mgeni rasmi. Kwa kuwa karama amenipa Mungu. Hasa natamani sana kukumbuka nyumbani nilikozaliwa.
Aha.
Ndio maana nimeona ile gari pale, nikifika nasimamisha hivyo na kuja kuongea nao shida zao. Kama mwandishi wa habari vile. Kumbe roho tu inaniuma.
Roho inakuuma.
Sana. Lakini juzi nilipokuja Jumatano, nilimkuta mtendaji anipigia simu akiniomba nimpe ruhusa kuonana na mimi kwa sababu naongea naye kwenye simu anifahamu. Nafanya hivi vitu anapokea sementi anifahamu. Kwa aliona kama ni mtu wa ajabu sana. Mimi nimekubalia kama nilivyokubalia wewe. Nikasogea tukaonana mtendaji. Nilimuuliza sementi ilipokea, akasema ndio. Umeifanyia kazi? Akasema ndio naifanyia kazi mpaka sasa naifanyia kazi. Nikamwambia huku wana dalili za kula hela, nikiwapa hela wanakula haziendi kwenye malengo.
Wanakula,
Unaoneje uende kanionyeshe nini
kitu ambacho umekifanya
hiyo hospitali? Kweli tukaingia kwenye gari, tulikwenda mpaka kule pamoja na mwenyekiti wake alimuita. Kafika nikaangalia kweli maendeleo ni mazuri. Lakini kakuta kama dalili za kusimama kwa muda mrefu.
Yaani kwamba ilisimamishwa kwa muda mrefu
Kazi haifanyiki pale kwa muda mrefu. Nilimuuliza mtendaji au mwenyekiti shida ni nini? Akasema kazi imesimama kwa sababu fundi alisema tuwezi kuendelea bila kujenga lenta. Ambao kimetukwamisha ni nondo. Kiasi gani nondo? Akasema nondo dola 40.
Dola 40.
Nimwambia mtendaji hivi ninapokwenda Ipinda nitafanya mitikashi ya nondo. Kwa jana asubuhi au jana saa 10 nimuita.
Maana hii show ya jana hiyo.
Hii ya jana, juzi na jana.
Juzi na jana.
Nikamuita jana. No. Na siku ile ile wajomba zangu, jamaa zangu wataugua watatibiwa pale. Ndipo jana saa 10 nimpigia simu mtendaji. Nikute pale Ipinda achukue nondo. Kwa nimempa nondo jana.
Jana hiyo.
Jana hiyo.
Ni lola ngapi?
Lola 40.
40.
Basi nikamwambia na gari. Wakaja kaweka.
Lakini alivyotua baadaye akanitafuta mpaka nikuta. Mzee asante. Nondo nimeweka pale sekondari. Sijui mpaka saizi sipo. Sijaelewa. Kwa jumla mimi kuna nyumbani.
Huko ni nyumbani.
Nyumbani mimi. Na wapo waliotangulia kaka zangu, baba zangu wadogo. Pengine tunitoe rai kwa kila mtu kwao. Ila Mwinyi aliwahi kuongea.
Aha. Kila mtu akumbuke kwao.
Kila mtu kwao. Kuna tukifa humo unakuja kuzikwa huko. Sasa unakuja kuzikwa unakuta mazingira ni mabovu, ndugu zako wa Dar es Salaam, wa Arusha, wa Mwanza na kushangaa ndo kwao. Humu ungetengeneza wangekusifu.
Lakini wengi
Mimi naitwa Mzee Hamisi Aisea Mwakira. Na kwa jina niliyovuma naitwa Mwambuba.
Asante.
Kukaa na wazazi wake kuwaona kwamba wana matatizo hii. Ametupunguzia mno michango ya la kumkumbuka na kumuombea ili kila pato pale atoapo pakazidi kuongezeka zaidi, maana ameitolea kwa kila nyumba, ingechangia kila nyumba kwa asilimia fulani ameipunguza yeye Kibusu.
Kila nyumba
Kwa hiyo katika hii mimi nampongeza na kumshukuru.
Sio utajiri, ni moyo. Kibusu sio kwamba ni tajiri, ni mtu wakati, lakini akiwa nacho kidogo anasaidia.
Anasaidia.
Ndio. Pia ushauri wangu kwa wale watu wengine ambao wana uwezo hata kidogo, wakumbuke kusaidia jamii yao. Wasitokemee moja kwa moja. Wakumbuke hata kile kidogo walichopata, wakumbuke kuona jamii yao. Inapendeza.
Sawa sawa. Asante. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Grant Fanuel.
Unafundisha wapi?
Lusungo Sekondari.
Asante sana.
Asante.
Majina naitwa Sana Kapaipi Mwang'onda. Mamake mdogo na Edison Kibusu.
Aha, ni mamake mdogo.
Ni mamake mdogo.
Unazifanya nyumbani. Wewe kwanza wakati unasikia kwamba yupo kufanya kujenga hospitali huku, wewe kama wewe ulijisikiaje?
Asante. Mimi nipende kumshukuru kwanza Kibusu. Ni wachache wenye moyo kama wa kwake. Hajaishia kwenye hospitali tu, hata makanisa anajenga pia. Misaada mbalimbali anatoa. Ni jambo la kumshukuru Kibusu na aendelee kuwa na moyo kama huo. Ni wachache ambao wanakumbuka kurudi kwao, kuja kuleta maendeleo kwao. Nipende kumshukuru kama Kibusu. Kwanza hiyo zahanati ilikuwa wananchi wachangie na wameichangia pale ilipofikia, ni wananchi ndio waliochangia. Kama yeye kachukua hilo jukumu la kumalizia hiyo zahanati, nipende kumshukuru.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Agata Nyalala.
Asante.
Ni kumshukuru maana kitendo alichokifanya hakuna mtu mwingine atakayefanya kitendo hiki. Maana amekumbuka nyumbani. Kuwa ni nyumbani lazima nikafanye kazi. Lazima nikainue nchi yangu. Ni kumshukuru tu.
Asante sana.